This afternoon. Now, pastoralists in Witu area, Lamu County, are counting heavy losses after more than 50 cattle reportedly died after grazing on grass suspected to have been sprayed with poison. The herders, led by nominated Senator Abdallah Shakila, are calling on the national government and security agencies to launch thorough investigations into the incident to ensure everyone responsible is brought to justice. The incident has sparked fear and anger among pastoralist communities who say the death of their livestock have dealt a major economic blow to the families that depend on livestock for their livelihood. To address their loss, Shakila has urged the Lamu County government, currently under Governor Issa Timamy, to look into compensation affected families. Shakila also highlighted a need to resolving with finality ongoing land issues in the area.
Kuna jamaa ambaye umefahamia hii range ametengeneza shamba ndani ya range, ndio umesema wale wachungaji lisheni hapa, hii hakuna chakula imekauka, umesema lisheni ni yangu. Wamepatia wale watoto wakiingiza ng'ombe hapo, wakikula madakika kidogo, ng'ombe wanaanza kufura tumbo na wanaanza kuanguka. Ng'ombe 30 ndio wamekafa hapo, zile zingine ng'ombe 20 ingine imekufa huko kwa msituni, akitembea akitokea hapo kidogo hiyo mahali ambayo walipokula shamba hiyo sumu. Sasa amepotea ng'ombe 30, ng'ombe 53.
Na ingine zimeuawa na panga. Kwa hiyo hii kiwango hii sasa mambo ya ng'ombe zimepita, inaelekea kuwa binadamu. Kwa hiyo serikali tunasema kabla hii mambo haijafika kwa binadamu, hatua zichukuliwe na ifuatiliwe, kwa sababu ripoti zimepelekwa kwa polisi, mpaka sasa hatujui hatua gani zimechukuliwa.
Tunamwambia Murkomen aje hapa Lamu, aje aonane na waathiriwa wale ambao wamepata hii hasara, na akae chini na wao na waongeleshe na wapatie suluhisho.
Elsewhere, court users in Thika have renewed calls for the posting of an additional High Court